Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi na kuishi kwenye.
Ni siku nyingine tena mtazamaji, na kukaribisha katika kipindi cha Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF, kipindi ambacho kinakuletea taarifa mbalimbali kuhusu utekelezaji wa shughuli za mfuko. TASAF iko katika kipindi cha pili cha awamu ya tatu ya utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya maskini na tayari imewafikia walengwa 1,300,000 nchi nzima. Kupitia programu za jamii, walengwa huwawilishiwa fedha kwa njia ya ruzuku, kutekeleza miradi ya jamii na kujiunga kwenye vikundi vya kuweka akiba na kutekeleza miradi ya kuongeza kipato. Kuna shuhuda nyingi ambazo zinatolewa na wanufaika katika maeneo mbalimbali kote nchini. Wengi wamefanikiwa kusomesha watoto, kupata huduma za afya na maji, na wengine kuboresha makazi yao. Mmoja kati ya watu waliotoa shuhuda za jinsi walivyonufaika na mpango wa kunusuru kaya za walengwa ni Esther Sanane Matayo. Huyu ni mkazi wa kijiji cha Nyang'oma, kata ya Mugango, katika wilaya ya Musoma Vijijini. Esther amefanikiwa kumudu gharama za matibabu na elimu kwa ajili ya watoto wake, lakini pia amejenga nyumba kutokana na fedha za ruzuku tangu alipoingia katika mpango Julai 2021. Huyu hapa Esther anatupa simulizi zaidi.
Kabla ya TASAF nilikuwa naishi tu na watoto wangu pindi mwenyewe hapo mwanaume alivyokufa. Baadaye TASAF ilipokuja ndo wakaniandika, ndo nikaanza kujiunga na mimi na TASAF. TASAF kwa kweli mimi imeisha nisaidia tena, imenisaidia tena sana tu, ila naomba tena iendelee tu, waniwekemo tena, kwa sababu watoto wanasoma bila shida kupitia hiyo hela ya TASAF. Na nilikuwa sina kitu kwa kweli, lakini nikaanza kununua mabati, nikaanza na kujenga nyumba, ndio hii hapa mnayoiona, pamoja na watoto naenda shuleni. Imenisaidia maisha yangu ya kawaida, nimeweza kujiongeza, nikanunua mbuzi, na hao mbuzi wapo na mbuzi kama wanne.
Katika kijiji hicho hicho cha Nyang'oma, mnufaika mwingine ni Nyamasatu Joni. Yeye ameitumia ruzuku kuanzisha biashara ya samaki.
Zunguka na biashara, kuuza dagaa, ndo kafikia hatua ya kuingia TASAF. Baada ya kuingia TASAF, kitu kidogo ambacho nilikuwa napata TASAF nilikuwa najinyima nyima hivyo. Nikaanza kununua mbuzi, nikafuga, zikazaa, Mungu akaziwekea neema, zingine mbili, zingine tatu, hivyo hivyo nikaenga na bangaiza bangaiza hivyo. Nikaona kwamba sikomee hapo, nikauza vimbuzi mbuzi vyangu hivyo, nikatengeneza mtumbwi. Ndo nazunguka zunguka hivyo na huku huku na huku, na biashara naendelea hivyo hivyo, na kulima ninalima, ndo kafikia kujenga hilo banda hili hapo. Kaendelea hivyo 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 hivyo, nikahangaika hivyo, watoto huku na mimi hivyo hivyo, nalima, nafanya shughuli biashara hivyo hivyo, na mtumbu naingiza na vimbuzi hivyo, ndo kafikia hatua sasa hivi ninayo.
Maendeleo ya kiuchumi ya Esther pamoja na Nyamasatu ni ushahidi wa mafanikio ya mpango katika kuziwezesha kaya za walengwa, ambao katika hatua nyingine wamefanikiwa kuwakwamua kiuchumi watu wengine.
Miongoni mwa wale waliofanikiwa kujikwamua ni fundi ujenzi Wilson Manule ambaye amejipatia ajira ya ujenzi wa nyumba ya mlengwa wa TASAF.
Baada ya kuwa nimeitwa na huyu mama mlengo wa TASAF, basi nikaitika wito wake, nikaja nikaanza kufanya kazi hii kuanzia kupima msingi kama mnavyoona msingi na jengo linavyoendelea kunyanyuka kwenda juu. Namshukuru huyu mama kwa kuniita, kwa sababu hadi sasa hivi na mimi napata kidogo kidogo angalau kutokana na mwito wa mama huyu kutoka TASAF. Kwa hiyo nashukuru sana mama huyu kuniita na mpaka sasa naendelea na kazi yake hii hadi mwisho nitakapoimaliza. Kwa hiyo naomba Mungu tu atusaidie na atubariki, na ninawashukuru ninyi wana TASAF wote mliohudhuria hapa kwa huyu mama kwa kumtembelea kuja kuona kwamba hela anayoichukua inafanya kazi gani. Nawashukuruni sana sana sana. Rais wetu ni rais wa watu, kwa hiyo nimshukuru tu kwa hela anayoitoa kwa ajili ya walengwa ili wasaidie, na hatimaye huyu mama sasa imeweza kumsaidia, ananyanyua jengo lake linaweza likamsaidia katika maisha yake. Kwa hiyo nawatakia tu wengine ambao wanasuasua waige kupitia huyu mama kwa hela wanayopata kutoka TASAF iwasaidie.
Hao ni baadhi ya wakazi wa wilaya ya Musoma vijijini wakizungumzia maendeleo yao. Wilaya ya Musoma mjini ni eneo jingine lenye wanufaika wa TASAF ambao kila mmoja ana ushuhuda wake ambao unatambulisha mafanikio ya mpango. Asilimia kubwa ya wanawake wachuuzi wa samaki katika mialo mbalimbali ya Ziwa Victoria upande wa mkoa wa Mara ni wanufaika wa uhawilishaji wa fedha kupitia TASAF. Tumsikilize Zainabu Abeid Manyama akitueleza ni kwa namna gani TASAF imemwezesha.
Kwa kweli imenisaidia sana sana. Kwanza watoto wanasoma na watoto 9 sasa hivi ambao wako bado shuleni ni 6. Watatu wako sekondari, mwingine amemaliza juzi mtihani wa darasa la 7, wawili wako vyuo vya kati, mwingine amemaliza mwaka huu. TASAF imenisaidia, nimeanza kwenye kajumba ambako mnapaona hako, baadaye ikaanguka, nikajenga ile ya juu, ndio mpaka sasa nilimo humo. Ndio sasa nimevutavuta nguvu kupitia TASAF, ndio nimeanza kupanua hapo nako ninayopanda nayo. Ndivyo hivyo kupitia TASAF napambana, unaenda kama unapeleka kulingana na majukumu nilionayo. Nikipata ile hela ikiwa nimeshapeleka naongezea tena pale, na ina maana mtaji unazidi kupanda. Nikipewa mtaji miezi zinasogea, napata pale, naongezea tena huku, pata hela TASAF, naongezea mtaji, unapanuka, naongezea kuchukua mzigo mkubwa.
Mbali ya Bi Zainab yupo mlengwa mwingine ambaye huyu ni mtoto kutoka familia ya mnufaika, naye ana jambo ambalo anatueleza kutokana na faida za kuingia katika mfuko, na tupate kumsikia ni kwa namna gani TASAF imeweza kuwatoa.
Majina naitwa John Manyama Nyangata. Kupitia mama nimepokea hela ya TASAF na nufaika kununulia uniform na mahitaji mengine ya shule na ya hapa nyumbani. Kwa naomba sana hiyo TASAF iweze kuendelea kwa sababu inaweza kusaidia sana. Matarajio yangu ni kusoma kwa bidii.
Baada ya kumsikia John Manyama Nyagata ambaye ni mtoto kutoka kaya ya wanufaika akieleza manufaa aliyoyapata, sasa tumsikie mnufaika mwingine Esther Mueli Gaja, mkazi wa kijiji cha Kasozi katika kata ya Kigera, manispaa ya Musoma. Esther naye anasimulizi ya kusisimua jinsi alivyoweza kujikwamua kutoka katika umaskini kwa msaada wa TASAF.
Safari yangu kwa kweli nilikuwa nahangaika sana. Baada ya kupata huu mradi wa TASAF ndio nikaanza kupata kuchukua zile hela, ndio nikaanza kununua mbegu, ndio nikaanza kuendelea na hizi mboga, nikawa nalima Nalima mchicha, nalima bamia, nalima mgagani. Nilikuwa nalima nikipata hela nachukua, yani nikipata hela nachukua kwa mifuko hizi mitatu. Nikichukua mifuko mitatu nabakiza kahela kadogo kakula na mbegu tena naacha. Haya, niliendelea hivyo hivyo, niliendelea hivyo hivyo mpaka kufikia lengo la kusimamisha nyumba yangu. Naona. Haya, ndio tukaendelea, tukaendelea, nikanunua mbuzi. Kanunua mbuzi mbili. Niliponunua mbuzi mbili zikazaa, zikafika mbuzi 8. Zilipofika mbuzi 8, sasa nikaona shida ya humu kufunga ikaleta shida. Ndio nikafanyaje? Nikazichukua nikamkabidhi kule kaka yangu huko kijijini. Ndio zipo mpaka sasa hivi.
Tunahangaika sana kimaisha. Sasa baada ya kuhangaika, mradi huu ukaingia wa TASAF. Basi tukaandikwa, tulipoandikwa tukachukua hela. Baada ya kuchukua hela, sasa nikamshauri mwenzangu, sasa tufanyeje? Tujaribu kulima mboga mboga, mbona watu wananunua nyakati pale, sisi tukilima wanunui? Sema tulime. Basi mimi nikaanza nikatafuta nini? Nikatafuta mbegu. Baada ya kutafuta mbegu naleta, tunalima. Zikiwa tayari, wateja wanakuja wanafanya, wanachukua. Zingine zilikuwa zinashindikana, napeleka vijijini. Unaona? Tukaendelea wewe, tukaona sasa hizi mboga tubadilishe kidogo, tukaweka tena, tukanunua bamia, mbegu za bamia. Tukawa tunalima bamia, wateja wenyewe walikuwa wanakuja shambani, wanakuja wananunua, wanakuja wananunua, tunaenda tukipata hela kidogo tunagawanyisha, tunakaa kikao kama tulivyokaa hapa. Namwambia mke wangu, sasa tufanyeje? Tukiweka kura na nyumba yenyewe naona ni kadogo, tutafia humu, tununue mifuko kidogo kidogo, tunakaliza. Haya, tunanunua mifuko miwili, tunakuja tunakaa, tunachota humu michanga mwenye mtaro humu, tunafyatua tafari, tunaweka tafari. Tukaendelea hivyo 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 hivyo. Afu baadaye tukafanyaje? Tukaanza kupata hela. Tulipopata hela sasa tukaanza kufanya kuinua nyumba sasa. Tukainua, tukaendelea, tukaendelea, tukaendelea. Basi tulipofika hapo tukakwama sasa. Jua likawaka, kawa kali, maji kawa shida. Sasa unaona na uzee huu sasa kuchukua vichipu nikashindwa. Sasa nilikuwa natakiwa nipate mradi wa nani kama mashine ya kuvuta maji, hapo tungekuwa tunafanya kazi vizuri. Lakini tukawa tunajikongoja hivyo hivyo, mambo yetu ikaenda vizuri tu. Mimi nashukuru sana TASAF. Isingekuwa TASAF nisingefika hapo nilipo. Sasa hivi unaona wajukuu wangu wamekula, wameshiba, wanafurahi. Lakini kipindi kile ungekuta wako kitandani wanalia na njaa. Nashukuru sana Mama Samia, mradi huu uendelee sana, unakumbuka wanyonge.
Mnufaika mwingine wa TASAF ni jirani yake aitwaye Mzee Sadiki Selemani Tanganyika. Yeye pia amefanikiwa kujenga, kufanya ufugaji na kujikimu kimaisha yeye na familia yake. Mzee Sadiki yeye ameelezea mchakato mzima wa kunufaika huku akiishukuru serikali ambayo kupitia TASAF imewawezesha kiuchumi.
Kufatana na orodha hiyo iliweza kunipa nafasi kwamba katika kile nilichokuwa kinanibabaisha kikawa kimenipungua kidogo. Lakini kuja kukaa kufikiria kwamba nitoe kilichobaki katika mafungo yale yaliyoidhinishwa kwenye kipato hicho, ilikuwa ni vigumu kuweza kutunza kwamba nitunze hiki ninunue, hata shati huwezi kununua kufuatana na mahitaji ya mafungo jinsi yalivyokuwa yameainishwa kwa walengwa wale. Kilichotokea kwangu mimi ni kwamba nilithamini ya kile kidogo ambacho nimepewa na ndugu zangu. Nilikithamini, kwa kukithamini, na nilijua siku moja watatoka wenye hao waliyenipa hicho kitu, watakuja kuuliza, sasa baba, sisi tulikupa hiki, hivi ulifanya nini na nini? Mimi nilichokifanya ambacho sikuwa nacho, kwanza sikuwa na umeme hapa. Mimi ndiye nilikuwa mzee wa mwisho hapa kuingiza umeme hapa nyumbani, na Mke wangu huyo anasema hivi tumeingiza umeme na sisi tumeingiza umeme. Nimefanya kazi karibu miaka 20 na kitu, lakini sikuingiza umeme nyumbani kwangu na nilikuwa sijajenga. Nikaingiza umeme wangu huo, kaona hii haitoshi. Kuja fungo la pili, kamwambia mwenzangu, vipi tuna mayai tunapatapata vimayai huko. Kanunua kuku zetu kama kuku watatu hivi. Nadhani ndio hao nimesema, ni ukisema kurukuru wanaweza kati wengine naona wana kisirani. Wale wa mle mwenyewe wazee kama chaka wale. Nakuta vikuku vyangu hapo. Akasema hivi haitoshi. Tulipokwenda tena akasema tena wametuita tu, nenda. Nikaenda nikachukua. Nilichochukua nikanunua vimbuzi vyangu kama vitano. Hii kondoo, mbuzi wawili na kondoo huyu.
Mtazamaji, ama kwa hakika mpango wa TASAF umekuwa mkombozi kwa Watanzania walio wengi, kama ambavyo tumeshuhudia wanufaika hawa katika manispaa ya Musoma, kila mmoja kwa namna yake akitupa simulizi kabla ya kuingia kwenye mpango na mpaka sasa mambo ambavyo yamebadilika. Kwingineko katika manispaa hiyo hiyo ya Musoma kuna simulizi nyingine ya mafanikio ya mnufaika Nyakwesi. Nyakwesi Makubi Machumu ambaye ni bibi aishie na wajukuu watatu ambao wote ni wanafunzi wa madaraja tofauti ya elimu. Yeye pamoja na kuitumia ruzuku ya TASAF kuwapeleka shule wajukuu hao, pia amefanikiwa kuvuta maji nyumbani kwake. Pamoja na mafanikio mengine, Bi Nyakwesi amejipatia nishati jadidifu ya umeme wa jua maarufu kama sola kupitia ruzuku ya TASAF. Ameanzisha mradi wa ufugaji wa mbuzi kupitia ruzuku hiyo hiyo, na kama itoshi, anaendelea kufanya ujenzi wa nyumba.
Nilipokuja hapa nikaanzia kwenye kanyumba haka. Kanyumba bahati mbaya mvua ikabomoka. Ilivyobomoa nikajenga kale kanyumba. Kapata TASAF nikaanzia kwako kanyumba. Kanyumba naona tumebanana, ndio nikaja nikafanya kamsingi haka. Ehe. Hapa na vimtofali hivyo ni kwa ajili ya nini? Ya TASAF. Nimenunua kambuzi kangu kako huko kijijini, naona hapa alikuwa anataka kuniibia nikakapeleka huko kijijini. Kamezaa mapacha sasa hivi vitatu. Bomba hilo nimeweka kwa ajili ya TASAF. Nikaona kuhangaika na maji huku na huku kwenye mji wa watu nimeshazeeka, kaona niweke kwa kanini ka bomba. Na sola hiyo naye ni TASAF. Kwa sababu mtoto alikuwa anashindwa kusoma, kaona ngoja nimnunulie ka sola awega anaandikia usiku. Ambia TASAF naishukuru. Naishukuru Mungu atusaidie tuendelee mpaka tutakapofikia. Samia naye namshukuru kuleta haka ka mradi, tungekuwa labda ningekuwa na kulamuka umu.
Mpenzi mtazamaji, tumeona jinsi wanufaika wa TASAF kwa namna ambavyo kila mmoja amejikwamua kiuchumi kutoka hali ya chini kufikia ya kati na kuendelea kusimama kutokana na kutumia vizuri ruzuku zao, kubuni miradi na uzalishaji mali pamoja na kuwapatia wategemezi wao huduma za afya, elimu na lishe bora. Kadhalika, tumeona jinsi mafanikio ya wanufaika wa TASAF wanavyoenda hadi kwa watu wengine. Mfano mzuri tumemshuhudia fundi ujenzi Wilson Manule ambaye ameajiriwa na mnufaika wa TASAF Bibi Nyakwesi. Ni lengo la TASAF kushirikiana na wananchi kuunganisha juhudi zao kwa kuwapatia ruzuku, mafunzo ya kuanzisha miradi mbalimbali na kuiendesha ili kwa pamoja kuondoa umasikini. Na kwa muktadha huo, kipindi chetu kwa leo kinatia nanga. Ni kushukuru kwa kuambatana nami mwanzo hadi mwisho. Mimi ni msimulizi wako Samira Kiango. Endelea kutazama Channel 10, endelea kuangalia vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Channel 10. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi Na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.